Tume ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Migogoro na Uwekezaji ICSID imeamuru Tanzania kuzilipa kampuni ya uchimbaji madini Zantaka Nickel Holding Limited na Chungwea UK Limited fedha hizo baada ya serikali kutaifisha leseni za uchimbaji madini kinyume cha sheria. Kampuni hizo zimeshinda kesi katika mahakama ya Benki ya Dunia ambapo serikali imebainika kukiuka wajibu wake dhidi ya mkataba wa uwekezaji wa pamoja BIT, ambapo serikali imeamriwa kulipa bilioni 9.3 kama gharama za kisheria kwa walalamikaji. Kwa uamuzi wa mahakama hii, mali za Tanzania zitakazokuwa katika nchi 158 ambazo ni wanachama wa Benki ya Dunia zinaweza kukamatwa wakati wowote na kutumika kama shinikizo kwa serikali kulipa fidia hiyo. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media. Kwa habari zaidi tunaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.